Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tupo katika Microsoft Word na tutakwenda kujifunza vitu vitano hivi, action tano ambazo unaweza kuzifanya katika Microsoft Word katika issue nzima ya kuedit hizo text zako ndani ya Microsoft Word document yako. So kitu cha mwanzo ni just kuweza kuperform cut, kuweza kufanya copy, kufanya paste, ku undo na ku redo. Vipi unaweza kufanya hivyo? Haya maneno sio mageni kwetu, umekuwa ukiyatumia pengine sehemu nyingine nje ya Microsoft Word, lakini ndani ya Microsoft Word pengine ndo hujui the way ambavyo yanafanyika, lakini the way zinavyofanya kazi hizi ni kama inavyofanya kazi sehemu nyingine. Unaposema cut, basi una cut ile sehemu ambayo umekuwa ume highlight, umeona, unaweza kuicut, na kucut ni just ina remove hiyo sehemu na inahifadhi katika clipboard. Una uwezo wa kwenda kuipaste sehemu nyingine ama ukaipaste hapo hapo ukairudisha. So hiyo ndio cut, ipo tofauti na copy. Copy just ina copy hilo neno linahifadhi katika clipboard, lakini hali remove sehemu hiyo. Lakini cut ina remove hilo neno na linahifadhi katika clipboard. Tutaona the way ambavyo inaleta effect cut. Kwa kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya, kama unavyoona hii cut ina keyboard shortcut yake ambayo ni Control X. Unaweza kutumia keyboard shortcut ama unaweza kutumia huko juu, unaona kuna neno cut ambalo sasa hivi lipo disable. Ukiweka mouse yako inakwambia inafanya kazi gani hii tools ya cut hapa. So kwa nini ipo disable? Kwa sababu huja highlight neno lolote katika hiyo document yako. Mfano, wacha ni highlight mimi statement zangu mbili hizi, mistari yangu miwili hizi, nime highlight hapa, na baada ya ku highlight nikija huku juu sasa hivi unaona cut ina uwezo wa kufanya kazi kwa sasa, lakini tulipokuwa hatuja highlight tulikuwa hatuna uwezo wa kuitumia hii tools ya cut. So nita highlight hapa. Baada ya ku highlight nitakuja huku juu nita cut. Na nimekwambia cut ina remove hiyo sehemu ambayo umekuwa ume highlight katika document yako, inahifadhi katika clipboard. Una uwezo wa kwenda kuipaste sehemu nyingine ama ukaipaste hapo hapo tena. Kwa hiyo mimi na cut, muona ile paragraph imeondolewa ya pale juu, ama zile sentence mistari miwili imeondolewa na kuweza utaona kama imeweza kufutwa, lakini hii imehifadhiwa katika clipboard na una uwezo wa kuja sehemu nyingine, mfano huko chini mimi nikaja nikaweza kupaste. Na vipi utaweza kupaste? Umeona hapa kuna issue ya kupaste, kwa tunaizungumzia hapa hapa, ndo raha ya kutumia Microsoft Word. Vitu vinafanya kazi pamoja, sio? Kwa hiyo nimeweza kukati ile imehifadhiwa katika clipboard, nahitaji kuipaste huku chini. Kwa vipi kufanya hivyo? Unaweza kufanya hii action ya paste, na unaweza ku click Control V kuweza kupaste. Kwa nita click Control V kama ni keyboard shortcut kuweza kupaste. Ukiangalia point yangu ipo hapa chini ya asante sana. Kwa niki Control V kupaste, umeona ile tuloi cut kule juu imeweza kupestiwa hapa. Hivyo ndio cut ambavyo inafanya kazi. So mimi nitachukua tena hii nitaweza kucut, lakini sasa hivi sitotumia huku juu, nita click Control X kama ni keyboard shortcut ya kucut. Control X nimeweza kucut. So nitakuja hapa, nita click insert kuja juu, then nita click Control V kupaste. So imerudishwa pale pale ambapo imekuwa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia cut katika Microsoft Word kuweza kuedit hizo text zako na kufanya mambo mbalimbali. Then ukiachilia hiyo cut, nadhani utakuwa umepata idea, utaweza kufanya na utaona effect na the way ambavyo inasaidia katika ufanyaji wako wa kazi ndani ya Microsoft Word. Kuna copy. Copy ndio ipo different kidogo na cut. Copy hii inaenda kucopy sehemu ambayo ume highlight katika document yako, lakini haiondoi kama ilivyokuwa cut. Ina copy tu katika clipboard, then unaweza kwenda sehemu nyingine ukaweza kuipaste. So mimi nita highlight hii mistari yetu miwili ya mwanzo. Baada ya ku highlight nitakuwa na uwezo sasa wa kuweza kucopy na kuweza kwenda sehemu ambayo nahitaji kwenda kuipaste. So nitakuja huku juu katika tulipotumia hii tools ya cut, hapa chini yake kuna copy kama unavyoona. Hii inasomeka, ile box ile hapa inasomeka clipboard. Maana hivi vitu vyote unavyofanya hapa vinakuwa vinatokana na clipboard, pengine vimehifadhiwa ambapo utaweza kupaste ama unaenda kuvihifadhi wewe, umeona katika clipboard. So tayari hapa mimi nitaweza kucopy, nita click copy. Tayari nimesha copy Hizi statement za mistari miwili hapa, lakini pengine huoni effect yoyote. Acha ni copy hii ya chini usije ukaona bado tupo katika cut. Kwa mimi nita copy paragraph hii hapa, then nitakuja hapa copy. Tayari nimeweza kucopy, lakini hapa haija removed hizi text zangu hapa. Nina uwezo wa kwenda sehemu ambayo nahitaji kwenda kupaste, mfano huku chini nika click Control V kuweza kupaste. So mimi nika click Control V, tayari unaona imeweza kupestiwa ile paragraph yangu hapa chini ambayo ni hii hapa juu ambayo tulicopy, tayari imepestiwa hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii copy kuweza kucopy katika clipboard hiyo hayo maandishi yako ama hizo sentences zako katika document yako na kuweza kuipaste sehemu nyingine. So ukiachilia issue nzima ya copy, so copy unaweza kutumia Control C kama ni keyboard shortcut, ama una uwezo wa kuja huku juu ukatumia hii copy hapa, na vile vile una uwezo wa ku highlight uka right click ukaja hapa katika copy na cut, unaiona vile vile una uwezo wa kufanya hivyo. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kupita ukaweza kufanya hizi action ambazo leo tunajifunza. So hapo unaweza kucopy, vile vile una uwezo wa kucut, just highlight sehemu ya maandishi yako then right click then copy. Baada ya hapo unaenda sehemu ambayo unahitaji kuipaste hiyo document ambayo umeichukua, then unaweza uka click Control V kama ni keyboard shortcut ya kupaste. So ikaja ikapestiwa hapa. Sasa hivi tayari hapa imeweza kurudishwa pale pale ambapo nilipachukua mwanzo. Then ukiachilia kucopy, kuna paste. Paste nayo tumefanya hapa toka tunaanza video yetu mpaka tumefikia hapa tunafanya paste, japo hatujazungumzia. Paste ni just umeweza kucopy sehemu ya text yako ambayo ipo katika clipboard, unahitaji kuipaste katika document yako, basi unaweza kutumia keyboard shortcut Control V. Lakini kwa sasa kwa vile wewe ndio beginners, kwa mara kwanza ndo unajifunza Microsoft Word, itakuwa ngumu kwako kutumia hizi keyboard shortcut, lakini utakapoendelea kujifunza jinsi ya kutumia kompyuta na kufanya kazi zako ndani ya Microsoft Word, basi keyboard shortcut ndio itakuwa rahisi kwako kuweza kutumia. Lakini kwa sasa unaweza kufanya hizi njia nyingine ambazo nakufahamisha. So kupaste ndio hivyo, una uwezo wa kuja hapa ukaweza kucopy kwa kuja huku juu ama kwa ku right click ukasema copy, then baada ya hapo ukaja sehemu ile ambayo, acha tufute hii wa chini, ta highlight paragraph nzima, then ta click delete katika keyboard yangu. So kuna key ya delete hapa, nimeclick imeweza kufutwa. Then nitakuja hapa nitachukua mstari huu mpaka hapa katika subscribe channel. Okay, kama huja subscribe channel yangu ningeomba subscribe ili usiweze kupitwa na vitu vizuri kama hivi. So mstari huu tu mimi nahitaji kuweza kucopy kwanza, so nitacopy. Baada ya kucopy nahitaji kupaste sasa huku chini kabisa kabla ya neno asante sana. So nita click hapa, nita click enter kwa kushuka mstari wa chini. Baada ya hapo nitakuja huku, unaona huku katika hii clipboard box hili kuna hili neno paste. So nikiklik hapo utaona ina pastiwa ule mstari ambao tumecopy hapa. So nikiklik tayari umepestiwa hapa, Control C unaweza kucopy, Control V unaweza kupaste. So unaweza kuchukua huko uka click Control X kuweza kucut, lakini tayari imehifadhiwa katika clipboard. Then ukaja tena chini ya asante sana uka click keyboard shortcut Control V ukaweza kupestiwa hapa mstari ambao utakuwa umeucopy ama umeucut kwa muda ule. So hivyo ndivyo ambavyo paste inafanya kazi. Na pia vile vile unaweza kutumia paste kwa ku right click sehemu ile ambayo unahitaji kupaste. So una right click unaletea option mbalimbali za kuweza kupaste. Option ya kwanza una paste kwa ku keep source formatting, maana yake una acha ile ile format ambayo imetoka kule ambapo umepa copy na kuileta huku katika document nyingine, mfano basi itakuwa ipo format ile ile. Kwa hiyo ukipaste inakuja na format yake. Then kuna hii merge formatting, unahitaji iwe na format kama hiyo iliyokuwepo katika document yako, unaweza kuclick hiyo nayo, ama keep text only, pengine unahitaji kuweka tu maandishi bila kufuata formatting yoyote, basi unaweza kupaste kwa kupitia. So hizi ni option tatu ambazo unaweza kufanya kuweza kupaste hizo text zako. Kwa mimi nita click hii keep source formatting, Tayari imekuwa mistari miwili, wa pili nimeweza kupaste sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Control V kuweza kupaste. So una uwezo wa kupaste the way ambavyo unahitaji. Then kuna undo na redo. Undo ni umefanya action fulani unahitaji kuweza ku undo, unaweza kufanya hivyo. So uta click huku juu huku kuna icon mbili, umeona? Hii ya kwanza ni ya ku undo paste, kuna hii ya pili ni ku repeat paste. Then hapa kuna triangle fulani kimeelekea chini, ukiclick unaletewa zile action zote ambazo umezifanya katika hiyo document yako kwa muda huo. So hapa una uwezo wa kuundo baadhi ya action ambazo ulikuwa umezifanya na kuweza kurudi za nyuma. So mimi kuweza kuundo just nita click keyboard shortcut ya Control Z kuweza kuundo, ama una uwezo wa kuclick hizi icon huku. So mimi nita click Control Z. Unaona effect ambayo unaiona hii mistari ambayo nilipaste hapa inaondolewa. So na undo kile kitendo nilichokifanya nyuma kiweze kuondolewa. Umeona? So nimeundo mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo unaweza kuwa sometime umefanya kitu kimakosa, unaweza kuundo ukarudishwa kabla hujafanya kile kitu, sio? So hapa Control Z kama ni keyboard shortcut ndio ambayo nimeitumia mimi. Vile vile una uwezo wa kuredo. So nikisema na redo, narudisha kile kitendo ambacho nimetoka kukifanya. Kwa nili undo zile text ambazo nilizipaste. Sasa hivi nataka ni redo kifanywe tena kile, kipestiwe zile text. Kwa hiyo Control Y kuweza kuredo, umeona inafanya kile kitendo ambacho nilikiondoa kwa undo. So hiyo inazirudisha zile. So hiyo ndio redo. So una uwezo wa kuja huku juu ukatumia hizi undo, kuondolewa kile kitendo ambacho umekifanya ama ile action ambayo umeifanya muda ule, then unaweza kuclick hii redo ukafanya ile action tena. So unaona redo. So hizo ndo undo na redo zinavyoweza kufanya kazi. Just kama umepata tu idea kidogo, basi utaona effect ya hizi action ambazo nimekufahamisha katika video hii, kila ambavyo unazifanyia kazi katika Microsoft Word. Na pengine kuna njia ambazo mimi sikukuonyesha ambazo za kufanya vitu hivi, lakini kila unavyoweza kutumia Microsoft Word utaona sio lazima vitu vyote mimi niweze kupatia. Umeona kuna vitu ambavyo nimeweza kuvisahau, lakini natumai umeweza kujifunza jinsi ya kutumia cut, copy, paste, undo, redo action katika kuedit text zako ndani ya Microsoft Word. Asanteni sana, endelea kufuatilia channel yangu, usikose video inayofuata, share na wengine wapate kujifunza, like video hii, then tusubiri video inayofuata, usiwe mbali na channel yangu. Asante sana.